Msimu huu.
Ndio.
Nafikiri kama top level manager wa timu una kipi cha kuzungumza na wadau wa football na furaha yako iko kubwa kiasi gani?
Ndio. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, mashindano yameisha salama. Mashindano yalikuwa ni mazuri ya ajabu kabisa. Toka sisi huu msimu wetu wa tatu tunashiriki. Lakini msimu huu tumechukua ubingwa. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa Master Rim, kuanzia coach, sababu bila yeye sisi tusingekuwa leo hapa. Ndio.
Sawa, takriban misimu mitatu mnashiriki michuano hii. Msimu huu mmefanikiwa kuwa mabingwa. Nini ambacho hasa msimu huu mmekiongeza na unafikiri hicho kimewasaidia na mmeweza kutoa kombe?
Msimu huu tumejiandaa mapema. Sisi tumeanza kujiandaa miezi mitatu zaidi nyuma, sababu tulikuwa tumepania lazima tuchukue kombe hivyo vote iwavyo. Na pia tulikuwa tukitoa motisha nyingi sana kwa wachezaji, na ndo ukaona nguvu kubwa mara hii. Tulikuwa tukinunua goli la Master Rim, baada ya goli la mama tukawa na goli la Master Rim.
Okay.
Ndio.
Tuambie bei, wote tuambie.
Tusambie.
Sawa, kwenye timu yenu kuna idadi kubwa ya wachezaji vijana ambao hata kocha amezungumza hapa kwamba hakukuwa na mchezaji maarufu, labda wachezaji wakubwa wa Premier, wengi ni vijana.
Ndio.
Ulikuwa na wazo gani kuwaamini hawa vijana na mpaka wakafanikiwa kuleta hichi ambacho wamekileta?
Unajua hii ni fursa. Sisi kazi yetu ni wauza marimu na tairi. Kazi zao hawa ni mpira. Sasa hii imekuja ni fursa, tukamwambia coach. Je, coach akaniambia bwana, mimi nataka nitoe vijana vipaji. Sababu lengo la mashindano pia kuibua vipaji. Sawa eh? Sasa lengo letu sisi kuibua vipaji. Ndio maana hakuchukua wachezaji wa wenye majina kusudi, kwa sababu kuna vipaji vingi mtaani. Naamini mkiangalia clip game zetu mtaona vipaji vyetu. Ndio lengo letu kuu hilo.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda sana sana mashindano haya yanachezwa ni ukanda ambao mnajuana.
Ndio. Ndio.
Ugumu ulipo wapi? Timu za Biscuit na timu zingine za hapa hapa ambao mnajuana, ugumu ulipo wapi? Mnacheza timu mnazojuana, mnakaa sehemu moja, mnaishi sehemu moja, mnakula sehemu moja, mwisho wa siku ni michezo, lakini mkishaingia uwanjani ni vita ya mpira. Ugumu ni uko wapi kwenye kujuana?
Ugumu upo kwa sababu kila mmoja kajiandaa na tunakuja kutambiana. Sisi bwana tuna tabia moja. Kama Bin Salum akitufunga kesho hatukai hapa. Anakuja kututambia. Sasa mimi namkamata coach. Coach nikifungwa niko na wewe. Sitoi posho. Sinunui goli. Sasa lazima wachezaji wanakuwa wanapambana. Sasa hata kama ukiona game yetu ya nusu finali ilivyokuwa, ilikuwa ni game tough sana. Ndio.
Hiyo ndio sababu na nyinyi mmepitisha kombe pale kumtambia Bin Sulu.
Lazima sasa hapa tukitoka tunaenda Kilimanjaro kulipitisha kombe, tukifika tunaenda zetu fire. Sasa bahati wengine hatuwajui tu. Lakini tungeenda huko kwa makao makuu. Hapa tukitoka hapa tunaenda kumpitishia Soloka. Salah wote walione kombe. Kwa sisi ndo mabingwa mwaka huu. Walitutambia sana, walikuja na mashabiki wengi. Sasa tukitoka hapa sasa tunapita silent.
Sawa.
Kuna kutamba pia.
Shukrani.
Asante sana.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, support iliyokuja jana, watu ni wengi, tumefurahi na vijana squad nafikiri mnaona iko nyuma yangu hapo kwamba wao wako tayari muda wote. Na vile vile nikasema kwanza kabla ya kujibu hayo kwamba furaha iliyokuweko ni kubwa sana. Furaha iliyokuweko ni kubwa sana, na vile vile nafikiri watu wa michezo wameona jana na wachezaji hao wapo, wanahitaji nafasi, kama kuna fursa kuhitajika mchezaji sehemu basi wapo na wako free kabisa. Lakini pia napenda kuwashukuru waandaaji mashindano. Mashindano yalikuwa mazuri mazuri sana, pamoja na Master Rim mwenyewe kama kijana mnavyomuona huyu kahamasika na kuhakikisha kwamba yeye anapambana iwe isiwe kutoa ubingwa. Nashukuru kwamba alishiriki miaka mitatu nyuma, lakini ilikuwa hata robo afiki. Robo afiki kwa sababu ilikuwa mipango yake bado ilikuwa haijakaa vizuri. Lakini nashukuru kwamba alivyonitafuta tumefanya jambo na nikatafuta vijana ambao wenye uwezo. Ukiangalia timu yangu hawana mchezaji ambao mwenye jina hamna star, wachezaji wote ambao ni normal kawaida wa mitaani, lakini nimewakusanya. Cha muhimu cha mimi nidhamu ya hali ya juu kwanza, ili nihakikishe kwamba hawa wawe na usikivu, kwa sababu mchezaji akiwa na usikivu atafahamu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba alikuwa sikivu na ndio mpaka tumefikia hapa, tumechukua ubingwa jana.
Pengine unawaambia nini sawa na Kariakoo, lakini pia mashabiki wa Master Rim?
Mimi kwanza washabiki kama tunawashukuru kwanza, tunawashukuru pamoja na washabiki wa Kariakoo, wa Mnazi Mmoja wote kwa jumla, wa Kigamboni, kwa sababu asilimia kubwa wachezaji wangu niliochukua hapa wametoka Kigamboni, nusu yao. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati mzuri pia wa kuangalia na kuangalia wao fursa kwa wachezaji, kwa sababu haya ndio maisha yao, ndio maisha yao, na vile vile kwamba wasichoke. Hii sio timu, ni combine, lakini sasa tusubiri mwakani. Kwa mtu ambaye anapenda mpira, mwakani mbali. Pia unaweza kuwaona kwenye njia nyingine ambazo kwa vilabu ambao watakachochukuliwa, na fursa zimeanza kujitokeza kidogo dogo. Kwa hiyo mimi naombea wachezaji wangu ambao wote wapate vilabu, kila mtu apate kilabu, ili na mimi mwenyewe nitafurahi kama kocha kwamba wachezaji ambao nilikuwa nimewakuza kwa muda mdogo tu, lakini nimepata mafanikio na timu ambazo naweza kutumiza katika majukumu yao katika maisha yao.
Kitu gani ambacho uliamini kitakusaidia kwenye kuwachukua wachezaji wa ligi kuu? Tumeona wachezaji wengine wa ligi kuu, wachezaji wengine kutoka nje kama mchezaji Tibajoni, Saidi, lakini wewe uliamua kukaa na wachezaji vijana ambao ni wa hapa hapa na wamecheza na wamechukua kombe.
Kwanza mimi napenda mchezaji ambaye anasikia, na mchezaji ambaye alikuwa senior na jina hawezi kukusikia tena, lakini watu wanashindwa kuamua hilo. Sipendi kutaja nani nilikuwa nao, walikuja mazoezi, lakini siwezi kuwataja, lakini nilikuwa nao, lakini niliwaambia kwamba bwana, mimi siwezi kufanya kazi na wewe kwa sababu hawa vijana nilikuwa nao, unaweza wewe ukaniharibia wachezaji wangu, kwa sababu najua ni mtu wa aina gani nyewe mpo, tabia ziko vipi, na hii ni timu tu ambayo tunatafuta maisha, vijana wangu nataka kuwainua, kwa sababu nikisema nichanganye na watu ambao walikuwa tayari na majina, wana experience kwenye vilabu, washapitia vikubwa, ingekuwa kuna shida hapo. Kuna mambo mimi ingenishinda, ningegombana na watu, pengine ningeamua niache timu, lakini nimechukua vijana ambao wasikivu, wana adabu, wana nidhamu, na wao wamechagua kwamba mpira ni mchezo wao, ni maisha yao. Kwa hiyo mimi cha msingi nilichoangalia ni hicho. Cha msingi nimeangalia nidhamu, nidhamu ya hali ya juu, na isitoshe kwamba wanasikia. Usikivu ndio kila kitu. Unaposikia basi unatekeleza mambo yako. Hiyo ndio ambacho tunaona. Asante sana, shukrani.